Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo.
Ala.
Haikuwa rahisi, lakini kwa umoja wetu wote tumeifikisha salama hapa tulipo na kufanikisha jambo hili. Naomba nianze kwa utambulisho wa meza ambayo ni ya best man wangu. Ndugu Rodrick na mkeo, naomba msimame. Hawa ndio mashahidi wa ndoa yetu. Haikuwa rahisi kumshawishi mtu awe shahidi wa ndoa yako wakati bado hajakufahamu wala hajawa ndugu yako. Lakini na huruma ya Mungu, huyu bwana amenifanikishia jambo. Mungu akubariki sana wewe na shemeji yangu. Amen. Nahamia upande wa pili ambako ndio unaona mogonile zimekuwa nyingi. Ambapo nilipoingia tu navutwa shati huku navutwa shati huku. Naomba nianze na meza ya upande huu ambao mnaona watu wanene wanene hao ndio kawaida yetu sisi Wanyakyusa. Naanza na dada yangu niliyemwachia ziwa ambaye ndio mwakilishi wa mama na familia yangu kwenye sherehe hii. Anaitwa Jeni Mwamasangula. Nakuja na kaka yangu ambaye pia ni mwakilishi katika shughuli hii, anaitwa Filipo Makotole. Na kwenda upande wa tatu, kaka yetu mkubwa, kaka wa hiari. Kaka alikuwa anatuchapa fimbo tukiwa wadogo tukichezea magari yake gereji pale. Anaitwa kaka Mario Mahenge. Na kwenda upande wa tatu ambao sasa nitatambulisha kwa jumla. Nina watoto wangu hapa kwenye hii meza, naomba wasimame wajitambulishe wenyewe. Amen. Meza inayofuata ina kaka, ina shemeji, ina wadogo zangu, ina dada zangu. Naomba msimame muwasalimie ndugu zangu. We, simama. Toka hapa. Wewe sio dogo, simama. Meza inayofuata upande wa pili